Alexander TV for professional update.
Yes, ebana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, nite Dominic. Ebana, kwa siku ya leo nimebahatika kupiga story na manager wa Sound Music. Endelea kuwa pamoja nasi, endelea kufuatilia channel yetu ya Alexander TV Online. Utajua yaliyo mengi. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu. Bro, mambo vipi?
Mambo yako poa kabisa.
Poa poa kabisa.
Fresh kabisa.
Sawa bro, kuna kitu ambacho nilihitaji kujua au mashabiki wa mziki walihitaji kujua. Tungependa zaidi sana kwanza tujue jina lako kamili, unaitwa nani?
Ya, majina kamili kabisa. Kwa jina naitwa Jean Paul Jasi. Ndio jina langu kamili kabisa.
Okay, naamini mpaka sasa mashabiki wa Sound Music wamebahatika kulijua jina lako kamili. Najua siku nyingine hawatakuwa na utofauti wa kusema kwamba tunaweza tukalijua jina la manager ambao wanaosimamia katika kundi letu la Sound Music. Bro, tungependa kujua ulipataje nafasi kuwa manager wa Sound Music?
Ya, asante sana kwa swali kama hilo.
Okay.
Ya. Mimi ndo manager kabisa hapa, bosi mkuu hapa kambini.
Okay.
Ya, wa Sound Music TZ.
Okay. Yeah.
Ya. Niseme tu wajamaa ambao niko nao wasanii, sikuanza nao hapa.
Naam. Okay.
Ya, nimetoka nao mbali sana na hii management ambayo niko nayo hapa kwenye Sound Music sio yangu ya kwanza.
Okay.
Ya, nilikuwa nao kwenye management mingine lakini nimeshaachana nayo hiyo management. Kwa sasa niko kwenye hatua nyingine.
Okay.
Ya. Ila hii management ya nimepata tu kama gisi nilipata hiyo nyingine ambayo ilipita hapo.
Yeah. Okay. Okay.
Ndio.
Yeah, of course bro, huenda tungependa tufahamu zaidi sana. Awali ulikuwa kwenye kundi gani awali?
Ya, awali mimi natoka kwenye kundi la Five Band.
Five Band.
Five Band kabisa.
Okay.
Ya.
Yeah, huenda tungejua zaidi sana watu wa Sound Music ulianza nao mwaka gani?
Watu wa Sound Music, yani sound kabisa kama sound.
Yeah.
Hatujaeneza mwaka yani.
Yeah.
Mwaka bado. Ya, ila kuna baki tu miezi michache afu ndio tutaeneza nao mwaka. Ila wenyewe kabisa wasanii mimi nao kama miaka 3 hivi.
Yeah. Okay.
Ndio. Ya.
Yeah, of course bro, ni fresh kabisa. Unajua ni jambo jema sana kwa mtu kutoka hatua moja kuingia katika hatua nyingine. Huenda labda tungependa kujua kipi ambacho kilisababisha wewe kutoka kwenye kundi ya Five Band.
Ya. Five Band ni kwamba tulianza nao vizuri tu na vijana hawa hawa kabisa, ila management ndio ilikuwa tofauti.
Yeah. Okay.
Ya, management ya Five Band
Okay.
yani ilikuwa inazungua zingua, tuseme kwa kifupi tu ya.
Yeah.
Ilikuwa mara tukifanya kazi tukiambia kana kwamba tunahitaji kazi nyingine, inakuwa mipango iko sana.
Yeah.
Kuna mara anatuambia mambo ya familia yanaingiliana, sijui mambo ya hivi na hivi. Sasa nikaona kana kwamba haya mambo yapo serious kimziki au kikazi tu.
Okay. Yeah.
Ya, nikaona hapa hamna chochote hapa. Ikabidi tupige hatua nyingine, tuangalie labda Mungu atasaidia mambo yaende kwa fresh ya.
Okay bro, unajua ni freshi na ni vizuri sana kwa gisi ambavyo umetoka kutuambia ili tujue yaliyo mengi sana. Ila ningependa kujua au wa Five Band ni wale wale watu wako ambao ulikuwa nao awali au ni hawa ambao uko nao kwa sasa mkaamua kubadilisha jina? Hapo tungependa kujua zaidi sana.
Ya, sio kana kwamba nilibadilisha jina. Yaani hapo tumebadilisha management.
Okay.
Ya, tulitoka kwenye management nyingine tukaingia kwenye management nyingine.
Okay.
Ya, ndio jinsi tulivyofanya hapo.
Huenda hiyo management ambayo mlikuwa nayo ilikuwa ni unajua mtu mpaka afikie kuacha management yake aingie katika management nyingine, inawezekana kulikuwa mambo fulani ambayo ilikuwa sitofahamu. Labda pia nayo tungependa tujue ni kipi ambacho kilikufanya wewe ukatoka huku ukaja upande wa pili.
Ya, bro, unajua hii ni kazi.
Yeah.
Ya, na watu wanachukulia kazi kama siara.
Of course.
Ya, hii ni kazi. Sasa sisi tuna malengo ya kufika mbali.
Okay.
Unaona? Ya, mimi na vijana wangu tuna future fulani ambayo tunajiandalia kana kwamba baada ya siku nyingine au kesho, kesho yake au miaka ambayo inakuja tufanye kitu cha maana.
Okay.
Ya, sasa tunaona management kwa imetuzunguzunguka na vitu tufanye vitu ambavyo vitafanana na kazi.
Okay.
Ya, so tunafanya vitu kama vya kindugu nini, hamna.
Yeah.
Sasa tukaona kwamba hii na future yetu viko ndio tofauti sana.
Okay. Yeah.
Kwa afadhali tuachane tu. Mungu atatubless kwa kazi yetu na tutapata nyingine management, tutaendelea tu fresh. Ndio kama hii ambayo tuko hapo. Yeah.
Ni poa zaidi sana na kwa siku hizi mbili tatu naona Sound Music iko fresh sana. Bro, ila tuachane na hayo. Kuna kitu kingine ambacho kimezuka siku hizi mtandaoni na hisi tunayajua sisi wote kulingana kundi la Sound Music. Kundi la Sound Music tunajua kabisa mlikuwa wa meneja wawili, lakini kwa sasa cha ajabu tumesikia amekuwa meneja mmoja. Labda tungependa kujua chanzo na sababu ya mwingine meneja mwingine kutoka katika kundi lenu la Sound Music ilikuwa ni ipi zaidi sana?
Ya kwenye Sound Music tulikuwa wa management wawili. Ya ila ndo kama hivyo tu, unajua majukumu vitu ni vingi. Ya sio kana kwamba yule ametoka na kwamba eti labda kwenye kazi yetu alikuwa ajusishi. Hamna, alikuwa anajihusisha tu kwenye kazi yetu tena sana tu. Kwanza kutoka kwake ameacha pengo kubwa sana. Ya niseme tu kana kwamba na sisi pia ametungunisha sana. Ya maana vitu ambavyo alivyofanya da hatujapenda, hatujamfukuza, ila ni maamuzi yake tu, ameamua peke yake avifanye hivyo.
Unajua bwana, mtu mpaka afikie kutoka sehemu kuelekea sehemu nyingine, unajua hapo kuna vingi ambavyo vinamsababisha mtu anasema eti kwamba atoke. Huenda tungependa kujua moja, mbili, tatu kilichomsababisha mtu huyo atoke kuwa meneja wa Sound Music.
Ya unajua kwenye maisha ukiwa msiri sana ni vigumu sana watu kujua siri zako. Ya niseme tu kwa upande wangu mimi, jamaa hajatuambia kipi ambacho kimemtoa. Ya ila naweza nikawaeleze watu kwamba alikuwa busy. Ya ila ubize wenyewe hatukujua ulifuatana na nini. Maana kuna muda hata kwenye group letu la WhatsApp nakuta yupo aonekane. Baada ya wiki mbili anakuja na namba nyingine. Mnungeni sasa kwenye hii namba, hii ndo namba yangu sasa ambayo naifanyia kazi. Ah, jamaa vipi mbona alikuwa aonekane? Sasa sisi tunachukulia kama namba ndo sababu. Labda yani tuseme simu, alikuwa hana simu, labda sasa amepata nani line nyingine, labda ndio tufanye sasa hivyo ya.
Unajua hapa inatakiwa tuwe wawazi, tusiwe wasiri zaidi sana. Unajua mpaka tufike kusema hivi na hisi tunamzungumzia Brother Rooney again again. Ndio mtu ambaye tunamzungumzia hapa. Na nilivyofuata katika moja mbili tatu nilisikia kwamba umesema kitu kwamba jamaa amewafanizia kitu kimoja ambacho kimewahuzunisha sana. Hicho kitu ndo tungependa kujua kipi ambacho kimesababisha huyo mtu kawafanizia mpaka munungunike sana, ni imetokana na nini?
Ya. Nimetokea kusema hivyo kwa sababu jamaa tumefanya naye kazi kwa umoja, yani kuna upendo, yani kila kitu, ushirikiano mkubwa sana tumefanya naye ya. Na kila kitu tulikuwa tukikifanya, tulikuwa tunahusishana. Tufanye hichi, tunafanya hichi. Tufanye hivi, tunafanya hivi ya. Lakini nikumbuke tu turu yangu ya mwisho, yani mara ya mwisho kabisa kumuona Brother Rooney ilikuwa ni kwenye location yetu ya sisi na EMODA. Ya tunafanya collaboration ya wimbo inaitwa Bope ya sisi na EMODA. Kwenye hiyo shooting hiyo ndio ambayo yani ndio siku yangu ya mwisho mimi kumuona Rooney. Ya sasa nikaona Rooney amejipoteza nini. Kwa hiyo tumekuja kufanya wimbo ya yetu ya collaboration na Bubu ambayo ni Follow. Ya tumefanya hiyo collaboration, yani Rooney alikuwa yupo tena. Haipo kikazi ya. Ila mwisho mwisho tu hapa anakuja kutuambia dawa mimi nimetoka sijui na nini. Ah, yani vilituhuzunisha sana. Tulikuwa tujui kama inaweza kuwa hivyo ya. Lakini tu kwa kujipoteza kwake mwisho akaja kutuambia hivyo. Labda yeye ndo anaweza kuwa na mambo mengine kana kwamba ese mimi ilikuwa ni hivi, ilikuwa ni hivi, ilikuwa ni hivi, ndio maana nimeona nitoke, lakini hajatuambia hata kimoja. Yeah.
Sawa brother, unajua katika kazi na kazi ya mziki gesi ilivyo, unajua ni kazi ngumu na inaomba vipengele fulani fulani. Hawezi ikaeleweka manager kama manager wa kundi, ikiwa ni siku ya location, watu mnafanya kazi na mnaingiza video, iweje manager ashindwe kuonekana, apotee moja kwa moja, afu mwe mje msikie eti kwamba video imeshatoka, mambo mengine ameshaenda, ndo aje atoe matatizo yake. Unajua hicho ni kitu ambacho hakijaingilika vizuri akilini. Tungependa kujua zaidi sana ilikuwa ni nini.
Ya unajua mimi hao wadogo kama nilivyokuambia, mimi nimetoka nao mbali sana. Na wadogo mimi nawaelewa kabisa. Rooney kabla aitwe manager wa Sound Music TZ, sisi tunamfahamu kwanza Rooney ni manager wa KILLER Music. Yeah. Sasa labda anavyoeleweka kwa Killer madogo, labda akashindwa kumuelewa naye Rooney yukoje labda. Aha. Mimi Rooney tumefanya naye kazi tu kwa ushirikiano kama nilivyokuambia, ushirikiano mkubwa sana tu. Ila kutokujihusisha na sisi au si matatizo kana kwamba mimi nimepata matatizo mbili tatu, kwa hiyo mimi sitokuwepo yani kwenye kazi, labda ni hivi ni hivi, tukafanya hivi, tuangalie kisi gani tunaweza kukopesha kwanza matatizo ili tufanye mengine haya. Ya, lakini Rooney alikuwa hatuambii chochote, unaona? Ya Rooney alikuwa tu ni msiri. Ya mara anakuja anatulaumu.
Simionagi kwangu. Sawa? Ya nyumbani kwangu hamjawahi kufika. Tuambia kweli hatujawahi kufika nyumbani kwako. Lakini muda mwingi watu wapiganagi simu kana kwamba tufike kwenye mazoezi. Kwenye mazoezi tunafikaga tu, tunajumuika pamoja. Unajua siku ya mazoezi siku fulani siku fulani, unafikaga tu mwenyewe. Lakini kwa sasa tuna wiki karibia wiki tatu hatujakuona kwenye mazoezi. Na sisi sijui hapa na sisi tutatuambiaje. Kwa sababu wewe ndio kutupashia taarifa kana kwamba hapa ni hivi ni hivi, ndio maana sifiki wapi kwenye mazoezi. Ya. Unaona ndio kama machangamoto hayo. Ila mimi sijui kama kuna changamoto nyingine. Ila Runi sisi alichokutuzunisha tu sisi ni kutoka bila taarifa ya sasa. Hatujamfukuza. Ndio. Ushirikiano wake ni mkubwa sana kwenye kundi letu, lakini aliamua tu akaamua kutoka ya. Ila mimi wadogo mimi siwezi nikawachie. Ya.
Okay bro, unajua ikatokea nafasi Runi akasema eti kwamba arudi tena kwenye group na awali yeye alitoka bila kuacha na aga, wewe kama meneja unaweza ukachukua hatua gani?
Runi akisema arudi, mimi sijaona neno. Unajua sisi hapa ni wafanyakazi wa bosi fulani. Ya. Sisi tunajua kama mabosi, lakini tuna ambaye yuko juu yetu. Ya. Sasa huyo ambaye yuko juu yetu naye hajasema chochote, ila naye ameandika okay. Sasa unajua hiyo okay itakuwa imeonyesha kitu fulani. Sasa kwa kusema arudi sio kwangu mimi. Ila mpaka mimi nipeleke makao makuu sasa. Anamwambia kwamba ni hivi ni hivi kwenye ile changamoto amejieleza ni hivi ni hivi, labda hapo, lakini kwa sasa kwa mimi kabisa sina la kusema.
Yaani kwa sasa mjakuwa na mpango wote ule wa kusema eti Runi anaweza akarudi tena kwenye kundi la Sound Music.
Asa unajua mtu akitoka mwenyewe ana masababu yake. Ya, kwa hiyo kama ana masababu yake hapo ni vigumu sana. Labda sisi tungekuwa tumemfukuza, tukaona kwamba kwa kosa fulani, ila tumeona hilo kosa kwamba tumsamee. Aha, hapo sawa. Lakini ametoka masababu yake mwenyewe, sisi hapo tujue tunaweza tukafanyeje. Ya, maana bosi mwenyewe ameangalia, amejitoa. Ila alivyojitoa kazi imeendelea tena inazidi kuboreka ise. Sasa sijui kama bosi naye anaweza akachukulia. Ataniuliza umechoka? Ndio labda ndio naweza kuwa swali.
Okay, yeah bro, ebana, kama kawa ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, endelea kuwa pamoja nasi ili ujue mengi kupitia channel yetu ya Alexander TV. Okay bro, bado tunaendelea kuwa pamoja. Unajua kuna mengi ambayo tunahitaji kujua pia zidi kupitia vijana wako. Huenda katika vijana wako kuna machangamoto fulani fulani ambayo wewe unakumbana nayo. Sijui unaweza kutuambia ni kipi ambacho unachokumbana nacho kupitia vijana wako?
Ya siku zote unajua kwenye kazi au kwenye msafara haukosagi mgogoro ya sio sana sana vitu hivi vya kundi.
Okay.
Unajua kazi ngumu ni ile kuongoza vijana.
Of course.
Ya unapojitoa kuongoza vijana inabidi uwe na moyo kweli ase. Ya vijana kama sisi ase kuongozeka, kila mtu anajiona kama vile anajua. Ya na katika changamoto ni nyingi sana. Ya ni nyingi sana kwenye kazi. Ya ni nyingi kabisa. Changamoto ni nyingi.
Unajua ukisema eti kama changamoto ni nyingi, huenda wewe kuna ile changamoto ambayo wewe umekutana nayo kupitia vijana wako, tungehitaji tujue.
Ya changamoto ni nyingi. Ya naweza kusema baadhi ya changamoto zimoja ni zile za kujisikia. Ya unajua mtu kisha msifia sana atapenda naye ajiinue. Ya kwa hiyo vijana wangu muda mwingi wao wanapendaka kujiinua. Kama gisi mimi nilivyotoka nao mbali, sipendagi watu wanaone migogoro sana. Unaona, napenda niwatie kila mtu akae kwenye sehemu yake fresh, ila heshima iwepo. Sasa ukishamweka kwenye sehemu yake, sasa ndo anapenda sasa afanye nini? Ajiinue. Ah, bosi ameniambia najua. Ah, basi ninavyojua hivi basi. Akishajua nyie ndio Sound Music tu. Ah, ya, hapo ndo yani hilo ndo moja la changamoto. Ya, yani moja la changamoto hapo ni kujiinua kwanza, kujiona ni yani kujikubali sasa, akishajikubali kunaingia moja ya dharau ndani, unaona? Hilo ni changamoto kubwa kwenye kundi langu ya.
Okay, huenda ikaja ikatokea katika vijana wako kukawa vurugu fulani, wamoja wakaamua kujiondoa katika kundi, wewe kama meneja hilo jambo unaweza ukalichukuliaje?
Kwa gisi ninavyoishi nao sifikirii kama kuna mmoja ana hayo mawazo tuseme. Ya, kwa sababu tulipotoka ni mbali sana na tunapokwenda bado hatujafika. Ila kwa gisi tunavyozidi kupambana nao, kupambana na changamoto za kazi, wajamaa wao mara nyingi kuna muda wananye mimi wakubali. Ya. Maana tulivyopotezaga management ya kwanza, wajamaa walivumilia sana tu, wakasema bosi tunakuangalizia, sijui tunafanyeje, lakini sisi tunakwambia tukuache bosi wetu, hamna. Tutakuwa na wewe yani hatua kwa hatua, hatuwezi tukakuache bosi. Kama basi fresh, mambo sio mbaya, ila sisi tuendelee na zoezi. Kazi inakuwaga ni kazi tu, Na vitu vinajiongezaga endapo unatangulia na kitu fulani. Ya. Kwa hiyo tukiendelea na zoezi, bahati itakuja, lakini tukijiachilia hata mwingine akionekana kana kwamba mimi nitawachukua. Aje angalia hatua zoezi haipo. Sasa itakuwa kama vile hatujafanya chochote. Wadogo wakapambana na zoezi. Walipambana na zoezi na hatuna management. Kama miezi mitatu yote tunapambana na zoezi na wana hata management. Lakini wanakaza tu siku ya zoezi bado wanazikariri na wanakuja hivyo hivyo wanapiga zoezi. Hadi mwisho tukaja tumepata management. Mpaka sasa tuko nao. Kwa hiyo hilo wazo kana kwamba mmoja ajiondoe sijui. Labda aje ajiondoe kama Brother Runi labda, lakini sijui kabisa.
Bro, acha nikupongeze kwa kazi kubwa ambayo wewe umeifanya mpaka hatua hii kwa kukuza vijana wako. Ni kazi nzuri sana na unastahili pongezi zako. Na kitu kingine ambacho tungependa kufahamu zaidi sana, hivi sijui ulikuwa na ushirikiano na kundi ya KILLER MUSIC au vipi?
Ushirikiano na Killer sikuwahi hata siku moja. Sikuwahi hata kwa yani kuhusishwa hata kwa mambo ya KILLER MUSIC. Hata siku moja kabisa sikuwahi. Ila mimi nilikuwa nafanya kazi na bosi wao. Ila bosi wao hakuwahi kabisa kunihusisha mambo ya Killer. Hata siku moja.
Ya, uliwahi fanya kazi na bosi wao Roni Agena. Unajua hapo kuna kitu ambacho hakijaikaa sawa kivile. Unajua wewe kama meneja wa Sound Music na yeye kama meneja wa KILLER MUSIC, na wakati mmekuja kutana katika kazi moja, ni wote tena mmejikuta mko wana meneja wa Sound Music, iweje mshindwe kushirikiana katika kundi mbili? Mnashindwa hata kupanda nafasi ya huyu anaweza akashiriki na hawa na hawa nao kushiriki na unajua hicho kitu akijakaa fresh. Tungependa tufahamu zaidi sana hapo kulikuwa siri gani ambayo ilipita hapo?
Ya, ndio maana kama nilivyokuambia, yani mtu akiwa msiri sana kujua mambo yake ya ndani itaomba sana ya. Inabidi apate mchunguzi kabisa. Yaani kama una mchunguzi hivi na kuwa makini kabisa utaelewa nini kinaendelea. Ya. Nilikuwa najua tu mtu huyu jamaa ni wa KILLER MUSIC. Ya, najua, lakini huku kwetu na yupo, maana alikuwa na mchango mkubwa sana kwetu ya. Na nikaangalia katika kazi, yeye ndo alionitangulia kwenye kazi. Kwa hiyo anaelewa kazi ya management ikoje, vipi. Na mimi nikaona kweli acha tukae pamoja. Ya, tukawa tunafanya kazi pamoja. Lakini sasa kunihusisha mimi mambo ya KILLER MUSIC, hapo kabisa hakuwahi. Hakuwahi. Sasa sikujua ni kwa sababu gani, ila hakuwahi.
Okay, bro, sio mbaya zaidi sana, ila tungependa kujua sana au tutarajie nini mashabiki wa Sound Music wa siku mbili ambazo tuko nazo usoni?
Ya, kwa mashabiki wa Sound Music, yani mimi tu niwaambie mashabiki wa Sound Music kwamba mambo ni mazuri sana yanakuja. Tena makubwa sana. Ya, maana mazoezi yanazidi kupambana na bosi wetu yupo Bennett na sisi. Ya, kwa hiyo mashabiki tu wazidi kufuatilia channel yetu ya Sound Music TZ. Ya, makubwa yanakuja kabisa. Na vingine vigogo vipo kwenye channel yetu. Kwa hiyo wale ambao hawajawahi kufuatilia wazidi kutufuatilia. Maana support yao ni ya muhimu sana kwetu ya. Ndio.
Asante sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV. Kuanzia mwanzo ulikuwa nami Dominic, na kwa sasa tumefikia kutamatisha kipindi chetu. Unajua nyuma kamera ulikuwa naye Picheni. Panapo majaliwa tutakuja onana tena.
Alexander TV for professional update.